Karibu tena mtazamaji katika chaneli hii. Ni wakati mwingine mzuri ambao ni kushukuru kwa sababu ya kurudi kwa chaneli hii tena. Leo nimekuja ili ninene na moyo wako. Leo nimekuja ili ninene na wewe kidogo. Na siku hii ya leo nina fundisho tu fupi ambayo nimetaka tuliangalie kidogo. Na fundisho lenyewe itakuwa ni ushauri kwa wazazi. Ni masuala ya ushauri wa wazazi na watoto wao. Tuishi vipi kama watoto, tuishi vipi na wazazi, na sisi kama wazazi tuishi vipi na watoto wetu? Je, faida ya mzazi kwa mtoto ni nini na faida ya mtoto kwa mzazi ni nini? Nimetaka nijifunze na wewe kitu kidogo kupitia maandiko matakatifu. Katika kitabu cha Mithali 11 kubwa ndogo 29. Mithali 11 kubwa ndogo 29 inasema, aitaabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Aitaabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Mpumbavu atakuwa mtumwa wa mtu mwenye moyo wa akili. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Aitaabishaye nyumba yake mwenyewe ataurithi upepo. Wazazi wengi wamekuwa ni wazazi wa ajabu sana. Wamepungukiwa na ufahamu, wamepungukiwa na hekima. Wamezitaabisha nyumba zao wenyewe, lakini maandiko inasema mwisho watarithi upepo. Kuna wazazi ambao wamekuwa ni wazazi wa kutaabisha nyumba zao wenyewe. Kuna wazazi ambao wamekuwa ni wazazi wa kutaweza kusimamia familia zao vizuri. Najua ya kuwa kuna changamoto za familia. Najua ya kuwa kuna changamoto za vitu vingi vinavyoendelea katika maisha ya ndoa. Hiyo yote iko, lakini wewe kama mzazi, jukumu lako ni nini? Je, ni vizuri utaabishe nyumba yako kwa sababu ya vitu ambavyo pengine hata havina faida? Kwa sababu ya mambo ambayo yanapendeza tu macho yako? Kwa sababu mambo ambayo umeambiwa pengine na watu? Je, familia yako sio damu yako? Kwa nini familia yako iteseke wakati wewe mzazi una nguvu yako, una uwezo wako, una uwezo wa kufanya chochote unachoweza kufanya ambacho kitakuwa faida kwa familia yako? Kwa nini familia yako iteseke? Hilo ndio swali ambalo tunafaa tujiulize katika kitabu hiki ambayo nimekisoma, kitabu cha Mithali 11:29. Kitabu sehemu ya kwanza yake inasema, aitaabishaye nyumba yake ataurithi upepo. Kweli ukiitabisha nyumba yako lazima urithi upepo. Sasa wazazi wengi imefika wakati wanaona ni kama watoto hawawasaidii. Watoto walipokuwa ni wadogo hata wamekosa faida ya wazazi. Imefika wakati sasa watoto wamekuwa ni watu wakubwa, wazazi wenyewe wameanza kuwa wazee. Sasa wakati huo ndio wakati ambao mtoto anafaa asaidie mzazi. Mtoto anapokumbuka ile uchungu yote ambao amepitia, anaona ni kweli hata huyu mtu hafai kusaidiwa. Sisemi ya kwamba watoto wawe na mioyo mibaya, bali nasema ya kwamba mzazi yeyote anayetaabisha familia yake, mwisho wake ataurithi upepo. Sasa sisi kama wazazi lazima tuwe watu ambao tutabadilika. Lazima tuwe watu ambao tutajua tuna mafamilia. Lazima tuwe watu ambao tutajua malengo yetu ya Mungu kutuleta duniani ni nini. Malengo ya Mungu kutupa familia ilikuwa ni nini. Tutakapojua mambo kama hayo, tutakuwa ni watu ambao tutasaidika kabisa, na familia zetu zitakuja kuwa faida katika maisha yetu ya sasa na hata yale maisha itakayokuja siku zijazo. Lakini tukisahau jukumu letu kama wazazi, basi tutaurithi upepo, kwa sababu maandiko inasema katika kitabu cha Wagalatia 6:7 kinasema ya kwamba Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa wema utavuna kwa wema, na ukipanda kwa ubaya utavuna kwa ubaya. Apandaye kwa mwili atavuna kwa mwili, na apandaye kwa roho atavuna kwa roho. Sasa kile kitu ambacho ninachoweza kukisema ni kwamba kila mtu atavuna kile alichokipanda. Sasa ewe mzazi, ili uvune kitu ambacho kitakuwa ni faida maishani mwako, lazima upande yale yaliyo mema katika maisha haya unayoishi wakati huu wa sasa. Ndipo utakapofurahia kizazi chako katika zile siku zinazokuja. Ukishindwa hilo, basi utaurithi upepo kama andiko lilivyosema. Leo sina maneno mengi, nina hayo machache tu. Nimekuja ili nizungumze na familia. Na kama wewe ni mzazi, nadhani umenisikia vizuri. Na kama wewe ni mtoto, pia umejua majukumu yako yanayokufaa kufanya ni yapi. Kila mtu ashike jukumu lake na kila mtu ashike lililo jema, na baraka za Mungu zitaonekana katika familia zetu.
Ni hayo machache, aliyesikia na Bwana amubariki. Mungu akitupa nafasi tutaonana tena.
Karibu mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye channel.
Amen.